Wa kwanza ama asubuhi ametufunza mambo kadhaa muhimu sana.
When the first teacher in the morning taught us so many things, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Natumai kwamba kila mtu amepata jambo.
I believe each and every person has got something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na nina imani kwamba ukitoka hapo unatoka na hilo jambo.
And I believe when you leave this place, you live with it.
Hautatoka hapa kama mtu wa kawaida tena.
You will not leave this place empty.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nikiongezea katika maandiko, funua nami katika kitabu chake cha Warumi 12 mstari wake mdogo ni wa 9.
In the Romans chapter 12, verse 9.
Verse 9, yeah, chapter 12 verse 9.
Chapter 12, verse 9.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuzungumzie kuhusu alama za Mkristo wa kweli.
Praise Jesus. I want us to talk about the marks and the signs of somebody who is born again.
The signs. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ndio tumeokoka sote
We are born again, all of us, and we are filled with the Holy Spirit.
na tumejazwa sote. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi tumefunzwa hapa asubuhi na mwalimu,
Praise the Lord. And with the way we have been taught by the teacher in the morning, there is the Holy Spirit.
kuna Roho na kuna Roho Mtakatifu.
Oh, there is the Holy Spirit and there is the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna Roho na kuna Roho Mtakatifu.
There is a Spirit and there is the Holy Spirit.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kunaye Roho na kuna Roho Mtakatifu.
We have a Spirit and we have the Holy Spirit.
Sasa siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusu alama za Mkristo wa kweli.
So today, I want us to talk about the signs of a born-again Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Maana inawezekana unaweza kuwa umeokoka,
Praise the Lord. Because it is possible maybe you are born again,
lakini Roho anayekutumikia si Roho Mtakatifu.
but the Spirit in you is not the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Roho anayekutumikia si Roho Mtakatifu.
The Spirit that operates in you is not the Spirit of God.
Tumefunzwa hapa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
We have been taught in the morning.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Huyu Roho Mtakatifu ndiye hiyo nyota.
This Holy Spirit is the star.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ama hii nyota ni Roho Mtakatifu.
So the star is the Holy Spirit.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord. Praise Jesus.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kuna msomaji ako hapo.
Somebody to read Romans chapter 12 verse 9.
Warumi 12 mstari wake mdogo. Yeah. Alama za Mkristo wa kweli.
Characteristics or the signs of somebody who is born again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Alama za Mkristo wa kweli sio mavazi mema.
The signs of a born-again Christian is not well-dressed person.
Haleluya.
Praise the Lord.
Alama za Mkristo wa kweli sio kusema Bwana Yesu asifiwe tu.
The sign of a born-again Christian is not just saying praise the Lord.
Na alama za Mkristo wa kweli sio kutembea na Biblia.
And the sign of the somebody who's born again is not just walking with the Bible.
Na alama za Mkristo wa kweli sio kusaidia masikini tu.
And the sign of a born-again Christian is not just helping the needy.
Maana tumeona wengi ndio wamesaidia masikini,
Because we have seen so many people have helped the needy,
lakini wanasaidia masikini kwa sababu ama kwa ajili ya faida yao ya kesho.
but they helped the needy for them to gain something afterwards.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wanaleta misaada kwa watu wasiojiweza kwa manufaa yao wenyewe.
They bring help for the people who are needy for their own gain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Praise Jesus.
Msomaji tuko hapo.
Kitabu ni Warumi 12 mstari wake mdogo ni wa 9.
Ehe.
Na Biblia inasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo uovu, mkilishika lililo jema.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Ehe. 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 Wengine funika hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mkristo wa kweli ama alama za Mkristo wa kweli,
A true Christian, or the signs of a true born-again Christian,
lazima awe na upendo usiokuwa na unafiki.
must be a loving person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Awe na upendo usiokuwa na unafiki.
You need to have a true love without hypocrisy.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona ile nguo nimemnunulia? Unaonaje?
You see the clothes I've bought for him.
Haleluya. Ako smart, si ndio?
Praise the Lord. He's so smart.
Huo ni unafiki tunaongelelea. Bwana Yesu asifiwe.
That is now hypocrisy talking.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona kiatu amevaa?
Praise the Lord. You see those shoes.
Nilikuwa natembea tembea tu nikaona inatosha Devi.
I was walking and I saw that this one is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Lazima asiwe na upendo usio na unafiki.
He must be Having a true love.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise Jesus.
Wengi wetu makanisani siku ya leo
So many of us in the church today, we were born again 10 years ago,
tumeokoka miaka 5, 10. Lakini hata jirani una mlango wenye umeangaliana na wewe hivi.
but you have your neighbor close to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Hata hajaisikia ukiomba.
Praise the Lord. He has never heard you praying.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni wangapi wamekufuata leo?
Praise Jesus. How many people have followed you today?
Hata wokovu tumeokoka wokovu wa unafiki.
We have been born again, but we are.
We are not ready to share the gospel of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hatuko tayari kusambaza injili kwa wengine.
Praise Jesus. We are not ready to share the gospel to others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Akasema hapa chini, nasema hivi, chukieni lililo ovu.
And it says, you need to hate sin.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise.
Chukieni lililo ovu.
Hate sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunaweza kuwa tumeokoka ndio,
Maybe we are born again, but we celebrate in sin.
lakini tunashangilia dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunashangilia da.
We celebrate in sin.
Haleluya. Nilisema tu haiwezi kaa na wewe mwanaume, nilijua tu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nilijua tu haiwezi kaa na huyo mwanamke.
I knew that he could not stay with that lady.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nilijua. Bwana Yesu asifiwe.
I knew it.
Haleluya. Yaani tunashangilia maovu.
Praise Jesus. We are celebrating sin.
Na anasema kwamba tuchukie lililo ovu.
And the Bible says that we need to hate what is bad.
Maovu mangapi ambayo yametendeka yale umechangia?
Is there any bad thing that you have been celebrating?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni maovu mangapi ambayo umechangia kama ambao umeokoka?
Praise Jesus. How many times have you celebrated somebody falling as a born again?
Mangapi? Si ni mengi. Hata wengine wakafikia kifo kwa sababu yetu sisi wenyewe.
And some of us, some even died just because of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Hata wengine wamechukua kifo ama kifo kimewapata kwa sababu yetu sisi ambao tumeokoka.
Praise the Lord. Some of them even, they died because of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hasa mimi Pastor Caleb leo.
So for you as a pastor, praise Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nakuja kwako saa hii sasa dada Sharon. Haleluya.
I'm coming to you, Sister Sharon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaona yule anti yako?
You see that your aunt
Yule anti yako yule uliacha ushago.
you left in the village.
Yule tu unamjua yule mmoja.
The aunt that you know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unaona maisha yenye unapitia?
You see the life of you are living.
Mungu amenionyesha.
God has showed me.
Yeye ndiye sababu.
She is the one.
Haleluya.
Praise Jesus.
Magonjwa ambayo yanakuhangaisha siku ya leo, Mungu amenifunulia.
The sicknesses that are attacking you, God has opened to me.
Yeye ndiye sababu.
She is the one.
Unatarajia Sharon atafanya nini?
What will you expect Sharon to do?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tunashangilia lililo ovu.
So we celebrate bad things and we also support it.
Haleluya. Na tunaliunga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Umevunja ndoa ngapi leo?
How many marriages have you broken?
Sio yako, ya huyo mwingine.
Not yours, the other person.
Haleluya. Umepiganisha wangapi leo?
How many people you have fought to date?
Kufikia leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ndani mwako, aliye ndani mwako anasemaje?
The one inside you, what is he saying?
Anasemaje?
How is he speaking?
Maana kuna Roho Mtakatifu na kuna maroho.
Because there is the Holy Spirit and there are spirits.
Sasa aliye ndani mwako anasemaje kuhusu?
So who is inside you and what is he saying?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Anakuambia mahali huko uko salama.
He's telling you where you are, you are safe.
Haleluya. Mahali wewe umekaa na wako uko salama.
Praise Jesus. Where you are already seated and where you are, are you safe?
Wakati mwingine anakula kwa jasho, kwa machozi.
Sometimes you eat in pain.
Wewe unasherekea kwako.
You celebrate in your place.
Na wewe ndio sababu ya ule mwingine kuumia.
And you are the one who caused the other person.
Aliye ndani mwako anakuambia nini sahihi?
What is he saying, the one inside you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Alama za Mkristo wa kweli.
Signs of the true.
Akasema hivi, basi pendaneni ninyi kwa nyinyi.
Love one another.
Haleluya.
Praise Jesus.
Pendaneni ninyi kwa ninyi.
Love one another.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Pendaneni ninyi kwa nyinyi.
Love one another.
Uko tayari kupenda jirani yako?
Are you ready?
Uko tayari kumpenda jirani yako?
Are you ready to love your neighbor?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. Praise Jesus.
Jirani yako sio ndugu yako.
Your neighbor is not your brother.
Si ndugu yako tu.
Is not just your brother,
na si wazazi wako tu, na si mumeo tu, na si mke wako tu.
and is not just your parents, and it is not just your husband, not just your wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Jirani yako ama rafiki yako ni yeyote yule ambaye Mungu amekusongesha karibu na yeye.
Your neighbor or your friend is anybody God has brought into your life.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma katika basi kitabu cha Zaburi 133
Praise Jesus. Because when you read in the book of Psalms 133,
33 inasema hivi, atitazama jinsi ilivyo vema na kupendeza.
look how it is good.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja.
When brethren come together in fellowship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Alisema ndugu mwenye ulizaliwa na yeye,
Did the Bible say that your brother, blood brother,
yeyote Mungu akusongeshaye karibu naye,
anybody God is bringing into your life, anybody, praise the Lord, anybody is your brother.
yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ni ndugu yako, yeyote ni dada yako.
Anybody is your sister.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeyote Mungu akusongeshaye karibu naye.
Anybody God is putting you to be close to.
Maana kwa Biblia yangu inasema kwamba ati muweni watu wa kukaribisha wageni.
Because the Bible says, be people who welcome visitors, strangers.
Maana kwa njia kama hiyo mnaweza karibisha malaika pasipo kujua.
Because in that way, Sarah was able to welcome.
Mnaweza karibisha malaika pasipo kujua.
You are able to welcome the angels without knowing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Umekaribisha wangapi wiki?
How many have you welcomed into your home?
Haleluya. Ni wangapi amebisha mlango wako ukafungua wakaingia?
Praise Jesus. How many have you welcomed into your place?
Haleluya.
Praise Jesus.
Ninapoangalia kwenye kitabu cha Ufunuo 3 mstari wake mdogo wa 20.
As I look at the book of Revelation chapter 3, 20, the Bible says, look,
Mungu anatuambia hivi: tazama, niko mlangoni nabisha.
I'm at the door and I'm knocking.
Yeyote aliye tayari.
Anyone who is ready,
Sasa sikia. Haleluya.
praise Jesus.
Yeyote aliye tayari.
Anyone who is ready,
So my question is, ama swali langu ni hili.
question is, are you ready?
Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko tayari?
Praise the Lord. Are you ready?
Haleluya. Wewe unaweza fungua mlango lakini haujakuwa tayari.
Praise the Lord. Maybe you can open the door and you are not ready.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hawa nao wamenichosha.
These people, I'm tired of them.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yeyote aliye tayari na afungue mlango,
Anyone who is ready to open the door, I will get into his place.
nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye.
And I will be with him. I will eat with him.
Naye vile vile atakaa na mimi, atakula na mimi.
And the same same way, will be with me and will eat with me.
Kwa hivyo yeyote amkaribishie jirani,
So anyone who welcomes a neighbor,
na yeyote anayemkaribisha yeyote ambaye Mungu amemsongeza karibu na yeye,
anyone who welcomes anybody who the Lord has brought, you have welcomed.
amemkaribisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amemkaribisha Mungu. Haleluya.
Welcomed God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Mstari tukimalizia nasema hivi.
As we finish,
Mstari wake wa 11 msomaji.
Mstari wa 11 Biblia inasema, kwa bidii bila kulegea, mkiwa na juhudi katika roho zenu.
Sikia. Okay, continue.
Mstari wa 11, kwa bidii bila kulegea, mkiwa na juhudi katika roho zenu.
Sikia. Anasema hivi: msiwe wavivu bali muwe na bidii katika roho,
you need not to be lazy, but you need to persist or persevere in spirit as you serve the Lord.
mkimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Muwe wenye nguvu na mshike njia. Haleluya.
You need to be strong and follow the right way.
Na msiwe wavivu wakati mnapomtumikia Bwana.
And don't be lazy as you serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni wangapi wameingia hapa hii wiki wakaomba tu,
How many have come to church and prayed or have cleaned the church?
wakasafisha tu huko ndani? Alama za tunazungumzia alama za Mkristo,
And then we are talking about the signs of a Christian.
akaongezea wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise that don't be lazy,
Ati msiwe wavivu. Haleluya. Bali muwe na bidii katika roho
but you need to be persistent in the spirit
mkimtumikia Bwana.
as you serve the Lord.
Are you ready to serve the Lord? Uko tayari kumtumikia Bwana?
Are you ready?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa. Alama za Mkristo wa kweli
Signs of a true Christian.
sio kuingia kanisani na kukaa tu.
Not just to get into church and sit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kuingia kanisani na kutulia tu.
Not just coming to church and sitting.
Ni kuingia kanisani na kufanya lile linalompasa kufanya.
It is getting into church and do what you are supposed to do.
Ni wangapi ambao tunafanya kanisa kwa kanisa kile ambacho tunapaswa kufanya?
How many people are doing what they are supposed to do?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukiitwa waimbaji,
When we are called the singers,
midomo mingapi inaitwa?
many people.
Midomo mingapi inaitwa? Haleluya. Anaita mara ngapi?
How many times does he call?
Lakini ametuambia hapa tuwe na bidii.
The Bible says that we need to be, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na bidii
We need to be persistent
tunapofanya kazi katika roho.
as we serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mstari wa 12. Mstari wa 12.
Biblia inasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri, mkidumu katika kusali.
Ehe. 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 Sikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ati kuweni na furaha katika tumaini.
That be joyful in hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua wengi wetu siku ya leo
You know, so many of us today, we are born again.
tumeokoka, tunaamini Yesu anaweza, lakini hatuna matumaini.
We believed in Christ. He is able. But we are hopeless.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaamini Yesu alifufua, lakini ikifika kwangu
We believe Jesus Christ rose. But on reaching on me, I don't have hope.
sina matumaini. Kama sina pesa haiwezekani.
If I don't have money, it is impossible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akatuambia hivi, kuweni na furaha katika tumaini, katika dhiki
And then I said, be joyful in hope, in affliction, be in prayer.
kuweni na saburi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Akatuambia katika dhiki, katika mateso yote mnayopitia, katika kukosa kwako kazi, katika kuongelelewa kwako, hata usemangwe namna gani,
That in affliction, in all affliction you are passing through, in joblessness, in people talking about it, even though they may talk so much,
as long as unafanya kazi ya Mungu.
so long as you do the work of God, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unaweza fanya, lakini kuna mateso ndio.
Maybe you may be serving and you are afflicted.
Inaonekana imechelewa, inaonekana haiko.
Maybe it is late. Maybe you don't see it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ni wangapi tumetumika lakini you are still the same?
How many of us have served for long, but we're in the same.
Lakini Mungu anatuambia siku ya leo.
But God is telling us today, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na subira.
Let us relax.
Haleluya.
Be patient.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tuwe na subira.
Let us be patient.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunapomaliza nasema hivi, basi dumuni katika maombi.
As we finish, it says that be in prayer.
Haleluya.
Praise Jesus.
Alama za Mkristo wa kweli,
Signs of a true Christian.
lazima awe mtu muombaji, lazima awe muombezi.
You must be somebody who's prayerful. You must be prayerful.
Haleluya. Maana katika maombi yote yanawezekana.
Praise the Lord. Because in prayer, everything is possible.
Tumaini lako la kwa maombi linawezekana.
And everything is possible in prayer.
Katika chochote unachokifanya kwa maombi kinawezekana.
In everything that you do in prayer, it is possible.
Lakini pasipo maombi utaona ni bure.
But without prayer, you will see it as a...
Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
Alama za Mkristo wa kweli.
Signs of a true Christian.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Hata ambiwa amuka uombe,
Even if you are told to stand and pray, you will not be told to go to church.
hata ambiwa twende kanisani, hata ambiwa tuamuke asubuhi twende kanisani, utamkuta kanisani ameshafika.
You will not be reminded to wake up early. You will find them in church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Utamkuta kanisani ameshafika.
You will find them in church.
Alama za Mkristo wa kweli.
Signs of a true Christian.
Hautamwambia dada yangu chukua hiki weka hapa, ataona hiki hakifai hapa, kinafaa hapa.
You will not tell them that take this and put here. He will see that this one is not, it should be here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus. Praise the Lord.
Hicho kitu wakati uliingia asubuhi,
That thing when you came in the morning, so many of us,
najua wengi wetu lazima haleluya, tutaguzaguza, si ndio?
we have to touch it.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana nguo yangu sifai kuvaa siku moja, navaa nisivae leo Jumatatu na haleluya.
Praise the Lord. Because I need to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Alama za Mkristo wa kweli, hatajipenda tu yeye mwenyewe, atapenda jirani yake, atamuombea mema.
Sign of a true Christian. You will not just love yourself, but you will love your neighbor. You will pray for them.
Yuko tayari kulala kanisani kwa ajili ya mwenzake, yuko tayari kujitolea kiroho kwa ajili ya ndugu yake, yuko tayari kukesha na kuomba kwa ajili ya mume wake, yuko tayari kukesha na kuomba kwa ajili ya mke wake.
He is ready to sleep in church because of others. He is ready to give himself. He is ready to go for kesha for the husband. He is ready to pray for the wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Alama za Mkristo wa kweli sio kutembea na kusemanga mume wake, sio kutembea na kusemanga mke wake, sio kutembea na kusemanga jirani yake.
Signs of a true Christian is not just to walk and gossip, not just to walk and complain, not just to walk and complain about your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Tukimalizia inasema hivi, mstari wa 14, msomaji.
As we finish,
Mstari wa 14.
Ehe.
Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
Sikia. Silaani. Haleluya. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
bless those who persecute you. Bless them and not curse them.
Yangu amekataa kunilipa.
He has refused to pay me.
Yangu amekataa kunilipa.
He has refused to pay me.
Yangu amekataa kunilipa.
He has refused to pay me.
Utaona kile kitamfanyikia.
You will see what will happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Barikini wala msilaani,
Bless them and not curse.
na wabarikini wale wanaowaudhi.
And bless the people who are persecuting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Usiwabariki wale wanaokutendea mema tu.
Don't just bless those people who do well to you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Usiwabariki wale wanaokuombea mema tu.
Don't just bless those people who pray for you.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bariki na yule mubaya, yule unaona ni mubaya sana.
Bless even the people who do bad things to you.
Mubariki.
Bless them.
Yaani baraka ni nini?
What is the meaning of the blessing?
Si kubeba pesa na kumpelekea.
It's not just carrying money and taking to them.
Maombi yako ni baraka kwake.
Your prayer is a blessing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Maombi yako ni baraka kwake.
Your prayer is a blessing to them.
Sio pesa ndio baraka kwake tu.
Not money.
Sio kumpatia kazi.
Not only giving them job.
Maombi yako ndio baraka kwake.
Your prayer is a blessing.
Maana katika maombi kazi atapokea tu.
Because in prayer, you will receive job.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika maombi yako amani itapatikana kwake.
In your prayer, peace will be found.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Baraka yako kwake sio kukusanya wamama wenzako ama sio kukusanya baraza.
And your blessing to them is not just collecting your neighbors or bringing a meeting.
Ndugu zangu, mnaonaje ndoa Pastor Caleb?
Brothers, how do you see this marriage?
Mnaona huyu mke ni wake kweli?
Is this wife belongs?
Huu ni ubavu wake kweli?
Is this one his rib?
Ni ubavu wake kweli?
This one is rib.
Ubavu wake ingekuwa anatesana hivyo kweli?
She could not be like this.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Praise Jesus.
Mimi naambia Mungu, sikia, ni wewe sasa, wewe huyo.
I'm telling God.
Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu hivi, aache tu mwanamke aende akae tu kwao apumzike.
I pray to God that he may help this lady, that may go and stay in their home and rest.
Kama ni ubavu wake
If this one is his rib, she will come back.
atamrudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unataka wakati anatoka anaenda kwao.
When she leaves going to her place, praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nina imani kwamba si wewe utaenda kukaa hapo ukingoja ule arudi, si ndio?
I believe it is not you who will be seated there waiting for her to come back.
Haleluya. Ataenda kwao, wewe uko kwako.
She will go to their home and you are in your place.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni baraka ambayo umemwombea.
So that is a blessing you have prayed.
Haleluya. Tani laana umesababisha kwa ndoa yake kuvunjika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It is a curse.
Haleluya.
Praise.
Maana wakati unapoomba kweli Mungu ni mwaminifu, anajibu.
Because as you pray, God is faithful, He will answer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nakumbuka pia shetani ako na wake pia.
And remember, the devil has his own people.
Na anawatendea kulingana vile wanataka.
And he also does to them the way they want.
Kuna Roho Mtakatifu na kuna roho.
There is a spirit and there is the Holy Spirit.
Haleluya.
Praise Jesus.
Sasa kutaka kujua alama za Mkristo wa kweli,
So when you want to know the sign of a true Christian,
lazima afanye vitu vinavyoambatana na Roho Mtakatifu.
must do things that are going with the word.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima afanye vitu vinavyoambatana na Roho Mtakatifu.
He must do things that goes with the Holy Spirit.
Sio mtu wa kuvunja, sio mtu wa kubomoa, ni mtu wa kukusanya pamoja vyote vilivyotengana.
Not things that break people. Not people who pray. It is somebody who brings together the ones that were scattered.
Haleluya.
Praise Jesus.
Ukisoma katika Ezekieli 37, Ezekieli anasema ya kwamba ati na Roho wa Bwana alikuwa juu yangu, akaniongoza hadi katika bonde lililokuwa na mifupa mikavu.
In the book of Ezekiel 37, Ezekiel says, and the Spirit of God rested upon me, and he led me to the valley, the valley of the dried bones.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na Roho wa Bwana akaniuliza, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi?
And the Spirit of God asked me, you man, these bones, can they come back to life?
Alijibu namna gani?
And he answered, it is you who knows.
Baba wewe, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Naye Mungu akamuongoza.
And then God led him.
Tabiria hii mifupa mikavu.
Sorry.
Tabiria hizi mifupa mikavu.
Prophesy to the dry bones.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yaani ombea ndoa ya huyu mama.
Pray for Pray for the job of this lady.
Ombea kazi ya huyu mama. Ombea huduma ya huyu ndugu.
Pray for the ministry.
Ombea karama ya huyu ndugu.
Pray for the gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na uitarajie ama uitabirie uzima. Bwana Yesu asifiwe.
And prophesy life on it.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Tuko pamoja.
Read together.
Haleluya.
Praise the Lord.
Alama za Mkristo wa kweli.
Signs of a true Christian.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kuwa na alama za Mkristo wa kweli?
Praise Jesus. Are you ready to have the true signs?
Uko tayari kuwa na alama za Mkristo wa kweli?
Are you ready to have the true sign?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus. Praise the Lord.
Uko tayari kuwa na alama za Mkristo wa kweli?
Are you ready to have the signs of a true Christian?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Tunapokuja mahali unakaa, tutapata alama za Mkristo wa kweli.
As we come where you stay, will we find the signs?
Tutapata mtu aliye na Roho Mtakatifu.
Will we find somebody with the Holy Spirit?
Tutakutana na mtu ambaye amesifu mahali hapa.
Will we meet the same person?
Tutapata mtu ambaye ameabudu siku ya leo.
Will we meet the same person as worship?
Tutapata mtu ambaye anahubiri sasa hivi.
Will we meet the same person preaching?
Tutapata mtu aliyevaa nguo nzuri.
Will we meet the same person dressed well?
Ama tutapata mtu wa maroho. Tutapata mtu wa maroho.
Or we will find somebody who is full of spirits.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wiki ya kesho tunapoanza msafara,
As we start our week,
wiki ya kesho tunapoanza safari,
as we start our week next week, as we get into your place, or on reaching where you are, meeting you the way you are.
tutakapoingia kwako ama tutakapofika mahali unakaa, je, tutakukuta jinsi ulivyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Je, tutamkuta ile roho aliyekuwa na wewe hapa yuko na wewe nyumbani?
Praise the Lord. Will we find the same person who is here?
Haleluya. Je, ule Mungu uliyekuwa unaabudu hapa tutapata katika vyombo vyako anaabudu?
The God you are worshiping here, will we find him there?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unapofika nyumbani mwako, huye Mungu uliyekuwa unamsifu hapa, tukipeleleza kwenye ufa yako.
On reaching on your place, the Lord you are praising here, as you play it in your ufa.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunapoingia kwenye vyombo zako za Haleluya.
As we get now into your home theater, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Je, zile nyimbo ambazo tumewaabudu Bwana utazipata?
The songs that you are playing, will we find them well?
Haleluya. Ama kanisa tumejazwa Roho Mtakatifu, lakini nyumbani mwetu tumekaa na maroho, maroho ya kila aina.
Or we are filled with the Holy Spirit in the church. But in our homes, we are different kinds of
Sisi ndio wenye hao matusi, sisi ndio wasengenyaji, sisi ndio walevi, sisi ndio wabomoaji, sisi ndio hao wenye tamaa, hata sisi ndio wenye viburi kanisani.
we have full of, we are gossiping, we are drunken, we break, we are the people who lust, we are full of pride in church.
Holy Spirit reign. Holy Spirit reign.
May the
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
praise Jesus. Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wacha nimalize, nasema hivi. Mstari wa 15. Wacha nimalizie tu msomaji tafadhali. Anasema hivi: furahini pamoja na wenye kufurahi, ninyi kwa ninyi,
Rejoice, rejoice with those who rejoice.
lieni pamoja na wale waliao,
Mourn with those who mourn.
kaeni kwa amani ninyi kwa ninyi,
Live in harmony with one another.
msijivune, bali muwe tayari kushirikiana na wanyonge,
Do not be proud, but be willing to associate with the people.
wala msiwe watu wenye kujivuna kwamba mnajua kila kitu.
Do not be conceited.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise.
Furahini na wale wanaofurahi, lieni na wale wanaolia.
Rejoice with those who rejoice. Mourn with those who mourn.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati wengine wanaanza vita nyumbani mwao, Bwana Yesu asifiwe.
When other people have battles in their home, praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Najua kwako huwa uwashi redio unaizima,
I know in your place you don't switch.
na unasikia kila milango kwa ile plot, unasikia kila milango katika ile nyumba unakaa zinaanza kufunguliwa.
You hear every door in that plot. You see, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaanza kufunguliwa
They start switching on as you go to your veranda.
ukienda kwa veranda, balcony. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unawakuta hapo, na huko vita ndani vimechacha.
You meet them there. And in your place there is a battle.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kagongwa hata kavunje mguu. Haleluya.
Praise Jesus.
Kagongwa hata kavunje mguu. Bwana Yesu asifiwe.
Let them be.
Lieni na wanaolia.
Cry with those who cry.
Wakati unasikia mwenzako analia machozi ya uchungu, wewe ingia katika maombi, kwenye machozi ya maombi, Mwombe Bwana, kumbuka huyu mama, kumbuka huyu ndugu, angalia mumewe anamoteza namna hii, mke wake anamoteza namna hii.
When you hear somebody mourn, get into prayer. Pray for them. Lord, remember the brother. Look at the husband.
Baba, kumbuka na ndoa yake.
Lord, remember them and their marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Na wenzenu wanapofurahia pia, furahieni pamoja na wao.
Praise the Lord. And as others rejoice, rejoice with them.
Haleluya.
Praise Jesus.
Sio Kwamba wakiwa kwenye furaha, ni leo tu, kesho tuko pamoja.
Not that when they are rejoicing, it is just today. Tomorrow we are together.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ni leo tu, hiyo kazi itaisha, tutatoshana tu.
It is just today. That job will just go beyond.
Bwana Yesu asifiwe. Ni leo tu, na anakaa ni kama ameiomba,
Praise Jesus. It is just today. He is like he is the one created.
ameomba tu.
He has just prayed.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani hauna furaha kwa furaha ya mwenzako, lakini Biblia inatuambia kwamba alama za Mkristo wa kweli, anafaa awe na furaha kwa furaha ya mwenzake.
You are not happy. The Bible says, signs of a good Christian. You need to rejoice with others.
Wakati mwenzake anafurahia, naye vile vile anapaswa kufurahia.
When others rejoice, you also rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alama za Mkristo wa kweli, hafai kuchukia furaha ya mwenzake, hafai kulaani furaha ya mwenzake.
Signs of a true Christian. You don't need to hate one another. You need not to hate.
Anafaa mtu akubariki mwenzake, akimwombea mema kila wakati, akimtarabiria mema kila wakati.
You need to be a blessing. You pray for others. You preach good things.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Halo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Namaliza.
Finishing.
Kaeni kwa amani ninyi kwa ninyi,
Be in peace with one another.
msijivune, bali muwe tayari kushirikiana na wanyonge.
Don't be proud, but be ready to associate with the low people.
Bwana Yesu asifiwe. Kaeni kwa amani ninyi kwa ninyi.
Be in peace with one another.
Maana Biblia inaniambia katika basi Mathayo, heri wenye moyo safi,
The Bible is saying it is better for the people who are clean heart because they will see God.
maana watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna watu ndani mwetu sisi tumeokoka, sisi wa Kristo, lakini kuna maombi tumeomba muda mrefu, lakini majibu hayapatikani.
There are some people who are born again, but there are some prayers we have prayed, but we don't get the answers.
Sio kwamba Mungu hasikii, sio kwamba Mungu haoni, lakini anatazama moyo wako.
Not that God is not hearing, not that God is not seeing, but He's looking at your heart.
Umebeba nini katika moyo wako?
What have you carried in your heart?
Ndani mwako muna nini? Je, anakaa ndani mwako ama ni ulimwengu inakaa ndani mwako?
Inside you, what is it? Is He inside you? Or it is us itself?
Tumesoma tukaona ulimwengu ni nani? Yule mtu asiyetakia mwenzake mazuri.
Is the one who does not want good for others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine tumeshajibiwa maombi yetu kitambo sana.
Praise Jesus. There are so many people, our prayers were answered.
Maombi yetu yalijibiwa kitambo,
They were answered long time ago.
lakini your action,
But the way you behave,
matendo yako.
your heart, your praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Alama zako.
The signs.
Haleluya. Mungu akasema ya kwamba hawezi peana chakula cha watoto,
Praise the Lord. God has said that He cannot give
hawezi peana nguruwe chakula cha watoto.
pigs the food that belongs to His children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Jinsi mnaelewa nguruwe anakaa namna gani, na mnaelewa tabia za nguruwe, na mnaelewa mahali nguruwe anafaa kuishi.
The way you understand how pigs behave, and you know how they behave, and you know where they are supposed to live.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise.
Nguruwe utampata kitandani amelala.
You will never find a pig sleeping.
Nguruwe hautampata bafuni akioga.
You will never find them bathing.
Nguruwe hautampata supermarket akinunua vyakula.
You will never find them eating.
Hautampata jikoni akipika.
You will never find them.
Nguruwe anakaa mtu mchafu, anakaa mahali michafu zinakaa, anakaa mahali takataka zinakaa.
They are unclean. They are unclean. They stay where there is a dirt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nguruwe akae nyumba nzuri.
Pigs, they don't stay in a good house.
Nguruwe akae mahali panafaa, anakaa mahali hata pasipofaa mwanadamu.
Pigs, they don't stay in a good place. They stay in any place.
Sasa ukikaa kama nguruwe,
So when you live like a pig,
unatarajia kipi cha Mungu kwako?
what do you expect from God?
Unatarajia kipi cha Mungu kwako?
What do you expect that belongs Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio usikuwe na nguruwe si kuvaa mavazi mazuri.
For you not to have a pig,
Ndio usikuwe kama nguruwe sio kukaa kwa nyumba nzuri.
it is not all about a good house.
Ndio usikuwe kama nguruwe sio kusoma sana.
It is not about being learned.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Praise Jesus.
Anaangalia yaliyo ndani.
He is looking at your heart.
Kipi ambacho una produce kutoka, unatoa nini kutoka ndani?
What do you produce in your heart?
Je, unatoa baraka ama laana?
Is it a blessing or a curse?
Je, unatoa furaha ama machukizo?
Is it a happiness?
Unalia na wanaolia, na unafurahia na wanaofurahia, unacheka na wanaocheka, na unapongeza mwenzako ama unachukia kwa matendo yake mema.
Do you cry with those who cry? Are you joying with those who joy? Are you laughing with them? Are you appreciating? Or you hate whatever he has done?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Uko tayari kuwa na alama za Mkristo?
Are you ready to have them?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uko tayari kuwa na alama za Mkristo?
Are you ready to have the good signs?
Mkristo wa kweli hajivuni.
The true Christian is not proud.
Hajivuni.
Is not proud.
Mbona leo unaona leo venye neema imekuwa?
You see the way today.
Unaona venye leo neema imekuwa?
You see the way today there is a grace.
Ngoja Sunday nikose.
Wait Sunday when I'll not be there.
Watagauka.
They will dry up.
Bwana Yesu asifiwe sana. It's not about you.
Praise Jesus. It
It's about Jesus. Hallelujah.
Praise the Lord.
Sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya neema ambayo inatubeba sote.
It is not all about you. It is because of the grace of God.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiungo tu, sio kwamba usipofanya
Praise the Lord. You are just a vessel. Whether you do it or not.
Ati haitafanyika. Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hai, mwenye alama ya Mkristo wa kweli hajivuni mwenyewe, hajivuni.
The true signs of us, he will not be proud.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa Biblia yangu inasema ya kwamba kulikuwa na watu wawili, mwingine mtoza ushuru.
Bible says there were two people. Someone was taking the tax.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwingine alikuwa mtenda dhambi na mwingine alikuwa Mkristo kama wewe.
Praise the Lord. Someone was a sinner. And someone was a Christian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mkristo kama wewe akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, Baba, tazama mimi sio kama wale watenda dhambi.
A Christian like you just went and told God, Lord, look at me. I'm not like them. They are sinners.
Mimi naomba mara tatu kwa wiki, ama nafunga mara tatu kwa wiki na kutolea dhabihu.
For me, I pray 3 times a day. And I pray and fast for 3 times. Give offering.
Najua maombi yangu huwezi kosa kuyasikia.
I know you cannot fail to listen to my prayer.
Mtenda dhambi akakuja akasema, akamwambia Mungu, najua kwamba mimi sifai, sifai hata kuwa mahali hapa, lakini ukipenda kubali maombi yangu.
And the sinner came and told God, I know I'm not worthy. I'm not worthy to be for you. But if it is in your will, accept my prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mkristo wa kweli hajivuni.
And the true Christian is not proud.
Usijivune jinsi ulivyo.
Don't be proud the way you are.
Usijivune kwa sababu umesikika leo.
Don't be proud because you have been heard.
Usijivune kwa sababu umetendewa leo.
Don't be proud because of the things you have done.
Ni kwa neema tu. Haleluya.
It is by your grace.
Ni ile neema imekubeba leo, inaweza beba mwingine kesho.
It is the grace that has carried you. It has carried you someone.
Ule Mungu amekujibu leo, anaweza jibu mwingine kesho.
The prayer God has answered, He can answer another person.
Alama za Mkristo wa kweli, hajivuni mwenyewe.
Signs of a true Christian. He will not be proud of himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Umeona vile nimemfanyia deliverance?
You see the way I've done deliverance.
Unaona hiyo maombi Mungu amenitumia?
Have you seen that prayer?
Ushaiona kitu kama hiyo?
Have you never seen those things?
Ushaiona huduma kama hiyo?
Have you ever seen the kind of ministry?
Ushaiona kitu kama hiyo kwa kanisa lolote?
Have you seen something like that in any church?
Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu wangu venye ni wa ajabu.
Praise the Lord. Have you seen the way my God big?
Na Mungu wa huyu naye.
And what about my God?
Bwana Yesu asifiwe. Na je, Mungu wa huyu?
Praise Jesus. And the God of the another person.
Haleluya. Unataka kumaanisha kwamba Mungu wako ni mkuu kuliko Mungu wa mwingine?
Praise the Lord. Do you want to mean that your God is bigger than other?
Mungu wetu ni wa wote. Haleluya.
It is a God of all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anasema mimi ni Mungu walio hai, ila mimi si Mungu waliokufa.
He is saying that he's a God of the living. He is not a God of the dead.
As long as wewe uko hai, Mungu ni wetu sisi sote.
God is a God of all of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tuko pamoja.
Are we together?
Haleluya.
Praise the Lord.
Bado unanipenda?
You love me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunapoamka siku ya kesho,
As we wake up tomorrow,
nikimshika mwinjilisti mkono,
as I hold evangelist's hands, as we go to your house,
tukiteremuka kwa nyumba yako kesho, jinsi ulivyo ndivyo tutakavyokupata.
will we find you the same way we are seeing you here?
Jinsi ulivyo ndivyo tutakavyokupata.
Will we find you the same way we are seeing you?
Ile alama ambayo uko nayo hapa tunaikuta kwa nyumba yako.
The sign that you have here,
Ile sura tunayoiona hapa tunaikuta kwa nyumba yako.
that face, will we find it in your house?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Ile sura tunayoiona hapa tutaikuta kwako.
The face we are seeing,
Ile furaha unayotuonyesha hapa tutaikuta kwako.
the happiness we are showing, will we find?
Bwana Yesu asifiwe. Ama sisi ni wale ambao tunachekea pastor, lakini tukifika kwa ume zetu, kwa wake zetu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord. Or we are laughing at the pastor. But when we go to our, praise Jesus, on reaching to our children, praise the Lord.
Tukifika kwa watoto wetu, haleluya. Ukiingia hapa mtoto anaenda huku, ukifika hapa mke anateremka chini, ukipanda juu anashuka.
When you get this way, the child goes. When you this way, your wife, when you go up, she's coming down.
Haleluya. Pastor anaposema hapa pigwa shangwe na vigelegele.
Praise the Lord. When pastor says that celebrate Jesus,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema hivi,
Said,
wala msiwe watu wenye kujivuna,
don't be people who are proud of themselves.
kwamba mnajua kila kitu.
You know everything.
Msimlipe mtu yeyote ovu kwa ovu.
Don't revenge to somebody.
Jitahidini ili mtende mema, mtende yale yaliyo mema machoni pa watu wote.
Try all your best and do good things before everybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yaani usijione zaidi ya wengine.
Don't look at yourself higher than others.
Usijione mkubwa zaidi ya wengine.
Don't see yourself big than others.
Naye Biblia nikumbushe na niambia kwamba aliye mkubwa,
Bible says, the one who is great, praise the Lord, is the one who will be low.
Bwana Yesu asifiwe sana, yeye atakuja kuwa mdogo. Haleluya. Na aliye mkubwa sharti na awatumikie walio wadogo.
Praise the Lord. And the one who is great Will to serve the Lord.
Maana hiyo ndio kazi ya mkubwa.
Because that is the work of the great.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini sisi wakubwa leo tunawashirikia wale wadogo ama tunawatendea wale wadogo yanayowapasa?
But for us who are great, we do to them the way it is not supposed to be.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunawatumikia wale wadogo, maana mkubwa ni mtumishi kwa wadogo.
We serve the young, and the great person is a servant to the small people.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkubwa ni mtumishi kwa wale wadogo.
The great is a servant to the small.
Je, ukubwa wako unatumikia wale wadogo?
How do you use your greatness?
Alama za Mkristo, ukubwa wako unatumikia wale wadogo?
A sign. Do you use your greatness to serve the people who are low?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Na akasema nikimaliza, na tuzidi
Praise the Lord. Just said, let us continue in doing well
kutenda mema yanayopendeza kila mtu.
that makes everybody happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Naomba Mungu kuanzia leo.
It is my prayer this day.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutembee na alama za Mkristo wa kweli.
That we may walk with the signs of a true Christian.
Tuwe na alama za Mkristo wa kweli.
We may have the true signs.
Mungu atuondolee alama za Mkristo wa uongo.
May God take away the spirit of hypocrisy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Praise Jesus.
Vile Mungu akatuuliza ya kwamba kumpenda Mungu ni kufanya nini?
The way God has asked us,
Kumpenda Mungu ni kufanya nini?
what is it when we say loving God?
Hapo ndio utapata alama za Mkristo.
That is where you will find the sign of a Christian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise Jesus.
Kumpenda Mungu ni kufanya nini? Tumesoma hapo.
What does we mean when we say loving God?
Tupendane sisi kwa sisi.
Let us love one another.
Tulie na wale wanaolia.
Let us cry with those who cry.
Tucheke na wale wanaocheka.
Let us be joyful with those who are joyful.
Tuombeane sisi kwa sisi.
Let us pray for one another.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Maana tulitumwa kutafuta wale waliopotea.
Because we were sent to look for the lost.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wewe kuwa hapa mahali hapa siku ya leo, umekuja ili upate kuwaendea wale waliopotea.
For you to be here. You have come for the great mission.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haujakuja ili uendelee kuwapoteza.
You have not come to make them get lost.
Na haujaumbwa ili upoteze.
You have not been created to make them lost.
Umeumbwa ili kukileta kile kilichopotea, ili kukitafuta kile kilichopotea.
You have been created to bring the one who is lost, to look for the one who is lost.
Maana hiyo ndio kazi ya mwana wa Mungu kuja kufanya hapa duniani.
Because that is the great mission.
Alikuja kuokoa kile kilichokuwa kimepotea na kukitengeneza kilichokuwa kimeharibika na kukiokoa kile ambacho kilikuwa taabani.
He came to restore the lost and to and to save what is lost.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kazi yetu sisi ambao tuko na alama ya Mkristo wa kweli, ni kutembea katika matendo mazuri.
Praise Jesus. And that is our main work as Christians, as we walk in good deeds.
Maana huwezi washa taa na uweke chini ya kitanda.
Because you cannot light a lamp and put it under.
Unawasha taa na unaweka juu kwa meza ili kuwamilikia wale walio kwenye giza.
You light it and put it up so that the people in darkness can see.
Taa ni Mkristo wa kweli.
You need to be.
Wewe ndiye taa siku ya leo, ili uangazie wale wa dunia waone matendo mema yaliyo kwa Ukristo, waache dunia wakimbilie Yesu Kristo.
You are the light that you may light them, that they may see the good things. They may leave the world and follow Jesus.
Lakini siku ya leo, yani tumekosa, tumeshinda kukomboa ulimwengu kwa sababu matendo yetu na ulimwengu zinalingana.
But today, we have failed because our behaviors, they are going together with the things of the world.
Ndio tumeokoka Wakristo wa kweli, lakini matendo yetu hayaambatani na Kristo.
And yes, we are born again. But our behaviors, they are not going with the Christ.
Matendo yetu hayaambatani na Kristo.
Our behaviors are not going with the Christ.
Tumeshindwa kuokoa wanadamu, tumeshindwa kuokoa ulimwengu, tumeshinda kurejesha wana kondoo wale wa nyumba ya Israeli waliopotea kwa sababu ya matendo maovu.
And we have been failed to save the world. We have been restoring and the people of Israel who are lost because of bad things.
Tugeuke. Bwana Yesu asifiwe.
We need to turn away.
Tugeuke kuanzia leo.
We need to change.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa nikiwemo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Uko na kazi mbili kwa hiyo nyumba, kubomoa na kujenga.
You have two jobs in that house. You have to break and you have to build.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vile nimewaambia kuna Roho Mtakatifu na kuna maroho.
We have the spirits and we have the Spirit of God.
Kuna Bari Yesu na kuna Yesu Kristo.
We have
Bari Yesu na Yesu Kristo.
Bar Yesu, Jesus and we have Jesus Christ.
Christ. Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So vile vile kunaye Roho Mtakatifu na kuna maroho.
And now we have the Holy Spirit and other spirit.
Sasa una kazi mbili katika hiyo nyumba yako, aidha kujenga ama kubomoa.
So you have two jobs. It is to build and to break.
Na vile tumeambiwa hapa kwenye kitabu, anayebomoa ni Roho ambaye si Roho Mtakatifu, lakini ajengaye ni Roho Mtakatifu.
And the way we have been told in the word, whoever breaks is not like the Holy Spirit, but the one who builds is the Holy Spirit.
Sasa je, nyumba yako imejengeka ama imebomolewa?
So is your house built or broken?
Na imebomolewa na nani?
And who has built?
Maana nikiangalia Biblia yangu Niambia kwamba na chochote alichounganisha Mungu, mwanadamu hawezi kitenganisha.
Because when I see the Bible says, anything that God has put together, let no man separate.
Alipomwambia Yoshua, ondoka, utaongoza hao wana wa Israeli, akamwambia kwamba na Yoshua mwana wa Nuni, usiache sheria hii ukaenda kushoto
When he told Joshua to leave, you will leave the Israelites. And he told them, and Joshua the son of Nun, don't leave the law and go to left or right.
wala kulia. Akamwambia hivi, nitakuwa na wewe jinsi nilivyokuwa na Musa, wala sitakupungukia.
And he told them, I will be with you the way I was with Moses, but I will not leave you.
Na akamhakikishia akamwambia, na hakuna yeyote atakayesimama mbele yako katika maisha yako yote.
And he assured him, and no one will stand before you in your life.
Sasa huyu adui ametokea hapa katika nyumba zetu.
So this enemy, where has he come from?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nasikiza wana nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Praise.
Haleluya. Alisema chochote alichounganisha mwanadamu asikitenganishe na hawezi tenganisha.
He said that whatever he has united, let no man separate.
Na akasema kila kazi njema aliyeanzisha ndani mwako ataikamilisha.
And he said that whatever good he start in you, he will finish.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mambo ni mawili.
Two things.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Umwabudu Yesu Kristo,
You worship Jesus, Holy Spirit,
Holy Spirit, ama roho ambayo tunazitambua tumesoma hapa.
all the other spirits we are talking about.
Roho ya chuki, roho ya fitina, roho ya wivu na roho ya ubomoaji.
The spirit of hatred, the spirit of disobedience, spirit of jealousy, spirit of killing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Naomba Mungu katika mioyo zetu siku ya leo ajaze Roho Mtakatifu ambaye atatutumikia kila wakati na atakaa na sisi kila popote tuendapo.
I pray to God that in our hearts, He fill us with the Holy Spirit that will lead us that He may be with us every Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Atakaa nasi katika nyumba zetu, atakaa nasi katika huduma zetu.
He will be with us in our house, in our ministry.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord. Praise Jesus.
Tumefanya hata kazi ya Mungu imekuwa nzito sisi wenyewe.
We have made even the work of God to be heavy.
Imekuwa nzito sisi wenyewe.
That the word has been heavy.
Wewe umeongeleshwa na Mungu wewe mwenyewe.
God speaks to you.
Umenenewa na Mungu wewe peke yako.
God has spoken to you.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nenda ukawaambie waniabudu kwa njia hii, wasiniabudu kwa njia hii.
Praise Jesus. That go and tell them that they worship me this way and not in this way.
Unapoingia, Bwana Yesu asifiwe sana.
On getting, praise Jesus.
Ule uovu ulioonyeshwa katika hiyo kanisa ukiendelea,
The bad things you are showed, you are coming now to accelerate it.
sasa wewe unakuja kuutia mkazo. Let us continue. Bwana Yesu asifiwe.
You accelerate it.
Yeah, you are doing well. Tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri.
We are done.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Sasa nauliza, je, yule roho aliyekunenea neno kamwambia Pastor Felix afanye namna hii namna hii, je, ndiyo roho ambaye, ndiyo yule roho ambaye anakuongelesha leo?
So I'm asking the spirit that talked to you, that person is not just doing this. Is it the spirit that speaks to you now?
Bwana Yesu asifiwe. Maana jana ulikuwa mtu mzuri sana, lakini leo uko tofauti na jana.
Because you are a good person. But today you have changed.
Yale matendo ya jana na huyu mtu wa leo, unapotafutwa katika matendo ya jana upatikani.
The things you are doing yesterday, even the person of today, you cannot be found.
Are you there? Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Katika Revelation akatuambia kwamba,
The Bible has said in Revelation,
katika Ufunuo akatuambia kwamba ninajua matendo yako ya kwanza,
I know your first behaviors,
kwamba ulikuwa unachukia watu wenye dhambi, ulikuwa unachukia watu wenye menendo mibaya, lakini angalia sasa hivi unashirikiana na wao.
that you hated people who sin. You hated people who gossip. But now see, now you are moving together with them.
Akamwambia jambo moja, kumbuka ni wapi ulikoangukia na ufanye haraka utubu, maana usipotubu naja upesi, nitaondoa kile kinara nilichoweka ndani mwako
And he told them one thing. Remember, where did you fall? And do very fast, because if you don't repent, I'm coming soon. I will take away whatever I've given you.
na kukuangamiza.
And we praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Let us repent. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise.
Wacha tutubu turudi katika njia za Mungu.
We need to repent to the way.
Hallelujah. Wacha tutubu turudi katika yale alama za Mkristo wa kweli.
Let's repent and go back.
Turejelee katika alama za Mkristo wa kweli.
Be restored.
Turejelee katika njia zinazompendeza Mungu.
We move to the right ways of God.
Turejelee katika njia za upatanishi.
We get restored to the right way.
Maana anayepatanisha huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Because he is the Son of God. Praise Jesus.
Turejelee katika njia za Mungu.
We need to be restored to the ways of God.
Tutoke katika njia za ubomoaji. Tuache njia za wenye wivu.
We leave the ways of hatred.
Tuache njia za watenda mabaya.
We leave the bad ways of the world and be restored to the ways of God.
Turejelee katika njia za Mungu. Maana anasema tusipotubu anakuja upesi na kuondoa kile kinara.
Because it is said, without repentance, he is coming soon and take away whatever he gave us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni nani aliye tayari kukutana na vita za Mungu?
Who is ready?
Who is ready?
Ni nani ako tayari kuanzana na vita za Mungu?
Who is ready to meet the wrath of Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile ambacho najua, hakuna awezaye vita za Mungu.
Because what I know, no one can.
Sasa kwa sababu hakuna yule awezaye,
So because there is nobody who is able,
let us return.
we need to be restored to Praise Praise Let us come back to God.
Wacha turudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha turudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inua mikono zako juu ninapomaliza.
Praise Jesus. Lift up your hands.
Inuka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Sijui ni yapi ambayo yako ndani ya moyo wako.
I don't know what is in you.
Sijui ni yapi ambayo ulikuwa umepanga.
I don't know what you plan.
Na sijui ni uamuzi gani ambao uko nao.
I don't know the decision you made.
Na sijui ulikuwa umeamua kufanya nini.
I don't know what you decided to do.
Na sijui ni kipi ambacho umekuja kufanya hapa.
And I don't know what you have come to do.
Na sijui ni kipi ambacho ungetamani ukutane nacho.
And I don't know what you want to meet.
Lakini ninachokuambia siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
But what I'm telling you, praise Jesus.
Huenda ulikuwa unatamani kukutana na kitu kikubwa sana.
Maybe you wanted something big.
Huenda ulikuwa unataka upate watu wengi sana.
Maybe you wanted so many people.
Huenda ulikuwa unataka uone vitu vingi sana.
Maybe you wanted to see big.
Lakini nataka nikwambie siku ya leo, muone Yesu katika maisha yako.
But I want to tell you, see Jesus in your life.
Muone Yesu mahali umesimama.
See Jesus where you are stood.
Mahali unapomuona Yesu pote uliko.
As you see Jesus, when you have Jesus, you have everything.
Ukiwa na Yesu kuna kila kitu. Yeye alifanyika masikini sisi tuwe tajiri.
He became
Yeyote aliye na Yesu, mali za dunia ni bure kwake.
anyone who has Jesus, even the things of the world is nothing.
Hata vitu vya ulimwengu ni bure kwake. Maana Yesu ni zaidi ya vyote.
Because Jesus is above all things belong to him.
Akatuambia fedha na dhahabu ni zake. Kwa hivyo ukiwa na Yesu usisumbuke utavaa nini, utakula nini.
So when you have Jesus, don't struggle whatever you will have.
Sijui ni kipi ambacho ulikuwa umeamua.
I don't know what decision you made.
Sijui ni kipi ulikuwa umeamua kukitenda.
I don't know what decision you made.
Sijui ulikuwa umeamua kufuata njia gani.
I don't know the decision.
Lakini nataka nikwambie siku ya leo,
I want to tell you something.
njia ni Yesu pekee.
The way is Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. He is the way maker.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu pekee yeye ndiyo njia.
It is Jesus Christ the way.
Anafanya njia pasipo na njia.
He make a way where seems to be no way.
Na kama anafanya njia pasipo na njia, inamaanisha kwamba yeye ndiyo njia.
And if he makes a way, it means he is the way.
Palipo yeye hakuna chochote kisichowezekana.
Where he is, there is nothing impossible.
Na kama hakiwezi wezekana kama yuko hapo,
And if it is
kama kinawezekana kama yuko hapo.
impossible, there.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kinawezekana akiwa na wewe, haleluya.
Praise Jesus. If it is possible when he's with you,
Ikiwa kiliwezekana kwa mwingine, hata amini na wewe siku ya leo kinawezekana.
if it is possible to another person, even you today, it is possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alisema nirudieni nami nitawarudia.
He said, come to me and I will come to you.
Ombeni lolote kwa jina langu nami nitawatendea.
Request anything in my name and I will do to you.
Bisheni nami nitawafungulia.
Knock and I shall open.
Kwa hivyo siku ya leo, let us return to Jesus, na ako tayari kujibu maombi ya kila mtu.
So today,
Bwana Yesu asifiwe.
he is ready to answer us.
Inua mikono zako juu. Nataka kuambia Bwana katika moyo wako. Huenda hujui ni yapi ambayo unapitia katika moyo wangu.
Maybe you don't know what you are passing through in your life.
Huenda kupitia kwangu magumu ni zile alama ambazo niko nazo.
Maybe you are passing through affliction.
Bwana Yesu asifiwe.
It is the sign that you have.
Mateso yangu na mazuri wangu na mazuri yangu
The affliction and the good,
ni zile alama nilizo nazo.
it is the signs that I have.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia tu Bwana, karibu moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu.
Praise Jesus. Tell God.